Kila siku unakuja wewe nataka mafanikio, nataka mafanikio. Alafu ninakuleta kwenye mafanikio unapewa masharti kidogo tu. Unashindwa. Unaanza kujiliza mtoto wa kiume unalia kisa masharti kidogo tu kumuua mama, kumuua mke. Mke kitu gani bwana mbele ya pesa?
Niacheni nife. Yesi kaamua kusema mimi nife.
Sina jambo lingine la kukushauri juu ya hilo swala lako.
Lakini sivyo. Sivyo Inaya. Kuna raha gani ya kuishi maisha haya ya kuwa haupo Inaya wangu? Mimi ni mjinga. Inaya, mimi ni mjinga.
Kaka umeadimika sana. Yaani kama miezi mitatu huwezi amini kulikuwa huonekani. Na mtaa wote huu watu wanasema bwana kajipata. Anakula kiurahisi sasa hivi. Na mimi nilipokuona ndo kasema hapa hapa. Bwana ndugu yangu kwanza hongera. Lakini cha pili nimekwama. Yaani unavyoniona sasa hivi sina kazi, sina chochote, nipo tu mtaani, madeni kibao. Ombi langu kubwa sana ndugu yangu. Tupeane connection. Ikiwezekana nitafutie kazi yoyote. Wewe sasa hivi ushakuwa somo mwenzetu tena dubu.
Samir,
Niambie.
ujue maisha sio kitu rahisi kama unavyofikiria.
Ndio.
Na mafanikio sio kama hivyo tu. Nadhani kuna jinsi nyie masikini mnavyochukulia mafanikio.
Kweli.
Mkiona tu mtu amefanikiwa mnadhani ni rahisi akuunganishe, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo huwa hamvijui. And by the way, sasa hivi kuna mahali naenda, maana wewe mwenyewe unaona ulinikuta najiandaa.
Ndio.
Hivyo basi acha mimi niende.
Sasa kaka, wewe unajua sasa hivi umekuwa adimu sana wewe. Yaani nikikupoteza leo hapa, kukuona sijui nitakuona lini. Mimi kwa naomba kwanza unifanyie hata mpango kazi ya kukatakata majani hapa, unipe namba ya simu, imradi siku ukipata mchongo huko unishtue, iwe rahisi sana. Maana ni tukiachana hapa kukupata tena. Hiyo ni process ndefu sana ndugu yangu.
Unataka mafanikio alafu unataka kukata majani,
Nataka njaa.
bado ukijua unachokitaka Samir. Hata hivyo
Sasa
Mume wangu zako tokako
Uko si kwema. Si kwema, na Waswahili wanasema kwamba pata pesa tujue tabia yako. Nimetoka hapa nilienda kuonana na Dubu. Lengo la kuonana naye aniunganishe na mimi kikazi chochote kile, kwa sababu mwenzangu sasa hivi Mungu amemuona amefanikiwa, mtaa mzima watu wanajua kwamba sasa hivi ana hela. Dubu mimi ni rafiki yangu wa karibu, sio mtu baki. Nikasema ngoja niende nikamuelezee. Nikasema ngoja niende nikamuelezee maisha yangu kiundani. Huenda atanisaidia kupata kazi yoyote ile na mimi akaniunganisha. Hey. Yamemtoka maneno ya fedhea, dharau na ziaka. Na kitu sasa kilichoniumiza, anaingia mfukoni ananirushia mimi shilingi 5,000.
5,000 afu anakurushia, sio kwamba anakupa, yani anatoa 5,000 mfukoni mwake afu anakurushia wewe. Ah, na kweli dunia hii. Yaani Dubu rafiki yako mlivyokuwa mmeshibana vile, leo hii anakurushia 5,000.
Sikumuomba hela. Nilichomuomba mimi mchongo, connection. Kwa sababu pesa atanipa leo 5,000 itaisha kesho. Alafu kwa nini yani inakuwa hivi? Unakuta mtu unafahamiana naye vizuri, rafiki yako wa karibu, mnasota wote, kajipata anaacha kukushika mkono, matokeo yake anakuletea dhihaka na dharau.
Mume wangu, hata usijali, na hiyo 5,000 ni kumshukuru Mungu, kwa sababu tulikuwa tunahangaika hapa kuipata ni kazi.
Kwa hiyo kilichopo hapa mimi nitachuma mboga, tanua na unga hata kilo 2, hela itakayobaki tutatunza ili kusudi kesho tusaidie tena. Kwa hiyo sijali, kwenye maisha ndio hivyo, ni kupambana.
Sawa. Ila mimi sitachoka kujipendekeza kwake. Kwa sababu nina shida. Na ziki imenifika mpaka kwenye uso. Nitajipendekeza, kama atanisaidia sawa, kama ataendelea kunirushia hizo buku tano tano sawa, nitaendelea tu kuokota. Nitafanyaje sasa? Na maisha gani mimi?
Kuna siku Mungu atakubariki, utapata. Tutatoka kwenye hizi shida ziki tunazopitia. Ni mapito, ni kawaida binadamu kuyapitia matatizo. Kwa hiyo sijali mume wangu, nipo na wewe. Tutahangaika, kuna siku tutabarikiwa na sisi tutatoka kwenye hizi shida.
Sawa. Lakini kwa maisha haya sijui.
Ehe, bora nimekuona. Yaani ni bora nimeonana na wewe. Hivi kwa nini hamtaki kuniletea hela yangu ni? Wewe na mume wako, kwa nini hamtaki kuniletea hela yangu?
Baba samahani.
Nani babako? Unaniita mimi baba, unataka uninyime nini? Unataka uninyime kodi yangu? Nataka kodi yangu, nataka hela yangu. Mwambie mume wako aniletee hela yangu, sawa?
Sawa, nitamwambia, nitamfikishia.
Ndio mwambie, sawa? Si mtoto mzuri kama wewe unakaa unafuja fuja tu bila sababu. Si umwambie nataka kodi yangu bwana. Ah.
Leo nimekutana na baba mwenye nyumba.
Amesemaje?
Kwa kweli alikuwa anadai kodi yake. Ila katika kudai kwake kuna maneno ambayo ameongea sijayapenda. Kaongea maneno makali ya kuniumiza, japo alikuwa anadai haki yake, lakini hakupendeza kuniambia yale maneno.
Yaani amekukuta tu barabarani anaanza kuongea masuala ya kodi.
Mimi nimemwambia tutakupa kodi yako, afu mbaya zaidi sasa kaniambia maneno makali. Nilikuwa na rafiki yangu Sofia. Ni basi tu kwa vile ni baba mwenye nyumba, hauna namna. Inabidi tu ndio hivyo, nimemkubalia.
Hivyo mzee huyo jamani, mbona tufanyia hivi? Mbona sisi hatuja kumsumbua hata mara moja katika swala lake la kodi? Tulikuwa tunalipa vizuri tu. Ina maana mimi kukwama hizi wiki mbili tatu ndio imekuwa tatizo. Sawa, umefanya la maana sana kumwambia hivyo. Umeondoa ngoma juani. Lakini hata hivyo na mimi siwezi kubweteka. Nitafanya juu chini tuweze kupata hata nusu tumpe tu. Sawa.
Ndio hivyo.
Mimi ngoja niende kwa kina Mwanabi Mtange hapo. Nikajaribu kuona nawezaje kupata chochote kitu mradi usiku tusingie kimya kimya.
Sawa mume wangu, wewe kapambana.
Sawa, kuna viunga nimeviona pale. Vile vinaweza kutosha kiugali kidogo.
Viunga vipo. Tutajaribu kupika hapa, nitatafuta na mboga za majani, tutapita leo.
Basi haina shida, ngoja niende kwanza.
Sawa, mimi nipo ndani, ngoja nikandae ndae.
Basi sawa, angalia.
Hapo.
Sawa.
Yaani ndugu yangu ndio iko hivyo. Subiri kidogo. Subiri ndugu yangu, nitakupigia. We Samiri. Samiri. We vipi ndugu yangu? Eh? Yaani unafikia kujitenga namna hii kwa sababu ya yale mambo ambayo tunazungumza kila siku au ugumu wa maisha au kuna vitu vingine?
Kuna namna Mungu anakuwa anapendelea yani. Kuna watu wanapa vipaumbele. Kwa sababu utakuta mtu aende msikitini wala aendi kanisani. Anapata maisha yake yanakwenda, hana changamoto yoyote. Ila sisi sasa tunaamini kama kuna Mungu. Tunasali, tunamuomba, muda mwingine mpaka masaa ya usiku tunasali hivyo hivyo. Hatupati chochote bro.
Nafikiri mimi nitawaza nini?
Hebu nisikilize ndugu yangu. Nadhani unakumbuka kila siku nakwambiaga haya mambo. Mungu huwa halali. Mungu hakosei. Kila anachokifanya Mwenyezi Mungu kiko katika usahihi. Na siku zote mtu ambaye anamuomba Mungu lazima apokelewe maombi yake. Hata hivyo, kuna watu wengi sana wanasema riziki ya mtu haikai mbali. Ni sawa, lakini pale unapoifuata au kuitafuta. Muombe Mwenyezi Mungu alafu jifungie ndani, huwezi kupata hiyo riziki kamwe. Muombe Mungu alafu nenda katafute, lazima utapata. Mimi naamini kwa nini haupati? Kuna kitu sangine utakuwa unakosea.
Bro, mimi naomba Mungu, naomba sana. Lakini hamna chochote nachokwambia. Na nuksi gani sasa? Yaani hata kama hiyo mikosi na mikosi ya kiasi gani? Kila siku ni mtu wa kuomba bukubuku maskani kila siku.
We kipi ukifahamu katika maisha yangu? Nadhani unafahamu nilipotoka. Kuna muda nilikuwa nakaa nyumbani hata shilingi 200 ya kwenda kununua kiwembe tu kwa ajili ya kunyoa nilikuwa nakosa. Niliishi maisha ya tabu sana, lakini sikuchoka kutafuta. Nilipambana na kumwomba Mungu na Mungu amenipa. Angalia sasa hivi na afueni ya maisha, japokuwa sio mazuri sana, lakini silali na njaa, navaa vizuri, nalala pazuri, na biashara nafanya. Yote kwa sababu ya kumwomba Mungu na kumwamini. Hivyo basi, hata wewe nakusii, endelea kumwomba Mwenyezi Mungu, alafu endelea na kutafuta. Mimi na imani kuna siku yoyote atakujibu. Mungu halali. Vitabu vya dini, mashehe, mapadri, watu wote wanasema Mungu halali na akosei. Kwa kila unachokiomba na unachokifanya lazima atakujibu, ila kiwe cha halali. Acha hayo mambo. Na ukiendelea kulia hivyo na kujitenga kama hivi, hakuna kinachokuja zaidi ya kumkufuru Mungu. Mwamini Mungu. Ipo siku atakupa na tajibu maombi yako.
Sawa, nakuelewa.
Umekula?
Bro, mimi sijakula toka asubuhi, nimetoka nyumbani. Mke wangu yani weacha tu kaka.
Sawa. Twenzetu huku tukale.
Sasa mimi nitaenda kula afu mke wangu.
Wewe twende kwanza. Alafu swala la mke wako tutajua nini tufanye.
Sawa.
Twenzetu.
Udugu wangu, nimekuja hapa.
Niambie.
Tena ujio wangu hapa ni mambo haya mawili. Ilo moja uliweke kichwani. Tena ulizingatia haswa.
Niambie maana wago ishiwi mambo. Nakusikiliza.
Sasa sikiliza. Yule baba nyumba yako ndo nini? Kutukuta pale anaanza kubwata. Kabwata mwenyewe kajimaliza, haelewi yupo na nani. Angewapilifuko hapa. Ah, mtaa mzima tayari shajua kama wewe unadaiwa na baba mwenye nyumba yako. Sasa ushauri wangu ni huu mmoja. Tena uzingatie, uweke kichwani Hidaya. Fanyeni mlipe kodi baba mwenye nyumba muhame. Muondoke hapa, hapa hafai. Baba mwenye nyumba ni anaongea. Hivi una akili kweli? Milango mitano afahamu ipo kichwani imemkaa. Yaani kabwata, yani kanikela, jana nini kanikela, kani kavuga. Yaani nakwambia ningemweka ngumi pale sema nilikuheshimu. Yaani nilikuheshimu nakwambia. Na kile kitambi chake hicho hapo. Kama mlima Kilimanjaro ndugu yangu. Ah, kishanichosha mimi.
Sasa rafiki yangu pale uliponishauri kwamba tulipe kodi tuhame, tuhamie wapi? Shida unazijua hapa, ziki za hapa ndani. Na wewe kila kitu unakijua kinachoendelea kwenye maisha yangu. Kwa hapo labda tu nimchukulie hivyo hivyo. Na ile ni binadamu, najua tena binadamu kila mtu na madhaifu yake, kwa hiyo siwezi nikamchukulia kikubwa hivyo. Ndio hivyo, lazima abwate aongee anavyotaka yeye mwenyewe, maana nyumba ni ya kwake.
Ziki zingine ndugu yangu mnajitakia. Mnajitakia kabisa. Wewe mtu anabwata namna ile. Yaani anabwata ni haelewi anachokiongea. Anaongea mwenyewe. Hivi ni kule kitu. Yaani katika watu wakisema kwamba watu wenye nyumba watoke. Na baba nyumba yako atatoka. Yaani kwa akili yako inapokutuma atatoka. Tena nisikize kwa makini. Lipeni kodi ya watu, muhame. Tena muhame kabisa, hapa hafai hapa.
Kwanza nashukuru Mungu tu amenikuta hayo mambo nikiwa na wewe rafiki yangu. Maana wewe nakujua kabisa wewe unanitunzia siri nyingi. Kwa hiyo kilichopo hapo ni kumshukuru Mungu kwa kweli.
Pale haya baba, akakwambiaje? Unaniita baba? Hey, unaninyima nini? Kodi yangu. Oh, unazeeka kabla ya muda wako. Yule baba nyumba yule kanae makini, anakutaka shogangu. Tena kae makini asije akakusandia, mimi nakwambia.
Sasa hizi
Kamsalimie mkeo nyumbani. Unamsalimia nani? Ina maana ujumbe wangu hujaupata kutoka kwa mkeo?
ujumbe nimeupata, lakini hata hivyo nilikuwa natafuta namna ya kuweza kutafuta kile kiasi. Kwa hiyo naomba tu baba uendelee tu kunivumilia tu.
Hivi wewe kijana una akili kweli? Zinachaji huko timamu kabisa. Pesa yangu na nimevumilia muda wote, sasa hivi unasema tena unataka wiki moja mbele. Una matatizo kijana eh?
Hapana, na acha kwanza nitangulize samani.
Samani ya nini?
Maana yake kwamba
Maana yake nini? Kijana, sitaki utani kwenye nyumba yangu. Nataka pesa yangu. Sitaki maneno. Nataka hela yangu. Au unipe chumba changu. Nakupa siku hizi mbili. Hakikisha umeniletea kodi yangu. Mbweha wewe.
yangu nimefeli. Nimejitahidi kuzunguka kusini mashariki, ola. Na nilikuwa najiuliza hapa narudi vipi? Wewe siamini, nikaa hapo kwa mzee Mbonde muda mrefu sana.
Mume wangu hapa ni kwako. Unaanzaje kuogopa? Kupata kukosa ni kawaida. Kwa pale unapoogopa kuja kwako.
Hivi Mungu kuna vigezo gani anavitumia ili akupe riziki? Unatakiwa umuombe, ufanye ibada au ukae tu? Kwa sababu kama kuomba sisi tunaomba sana, tunasali sana. Usiku tunaamka. Tunang'atwa na mbu vibaya mno, tunafanya maombi. Lakini hakuna chochote.
Basi mume wangu, au maneno mengine utakufuru Mungu bure. Tuzidi kumuomba Mungu. Yeye hachelewi wala hawai. Na kuna siku atafungua tu milango ya baraka. Na sisi atatubariki, tutapata neema, tutatoka kwenye hizi ziki.
Wewe unaamini Mungu sasa atatufungulia milango ya baraka?
Ndiyo.
Sawa.
Mume wangu, tulale. Kumbuka ndio kila kitu humu ndani.
Sawa.
Kosi una mawazo.
Vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, vumilia mitihani kwa mwanadamu sio mageni, subira kipimo cha imani. Vumilia mitihani, subira ijenge nyoyoni, asikushinde shetani, mtegemee Manani. Subira kipimo cha imani, subira ijenge nyoyoni, asikushinde shetani, mtegemee Manani. Subira kipimo cha imani.
Dubu. Ndugu yangu yeye. Hapana. Tunapanda, tunashuka, mavichaka, mapori tunakatisha tu. Huku ndiko kwenye mafanikio huku. Porini kama huku. Mimi nilikuwa labda tunaenda posta huko kwenye majumba makubwa ya kifahari. Porini kaka.
Samir,
Mwambie.
unajua umenisumbua. Nimeacha shughuli zangu kwa sababu yako. Alafu ninakuja nikulete kwa sababu unasema unataka mafanikio, unaanza kuletea mambo yako kibaya.
Hapana kaka. Yaani mimi ninachokuuliza kwamba Hizo pesa ndo huku polini? Yaani ya mafanikio ndo kwenye mapoli kama haya kaka?
Kwa hiyo unataka mafanikio au unataka magorofa? Kama unataka mafanikio, mimi ndo najua nilipopatia mafanikio. Au wewe ndo unajua mimi nilipopatia mafanikio? Nifuate.